Matuka Ahmad Bizo, naitwa kocha Bizo, ni kocha wa Under 17 Magnet Academy.
Kocha, kwenye mashindano haya umeishia hatua ya nusu fainali, pengine utuambie safari mpaka kufika hatua ya nusu fainali upata timu pinzani.
Mashindano tumecheza mashindano nchi mbili. Tumecheza mashindano Lisbon Ureni ambayo yanaitwa IBA Cup ambayo tuliweza kufika mpaka robo finali. Tulitolewa na Barcelona ya Dubai, Academy ambayo iko Dubai ya Barcelona. Na tumekwenda kucheza Gothia Cup ambayo tumefika nusu finali. Tumetolewa na Waingereza kwa goli 2-1. Mashindano ni mazuri kwa vijana, yanawajenga kwenye kukua kimchezaji wa mpira, kudevelop, sio? Na challenge ni nyingi tumezikuta kule, kwa maana vijana kama alivyosema mchezaji wanahitaji kupata mazoezi yaliokuwa yametosheleza kwenda kupambana. Lakini kikubwa nilichogundua, wenzetu wana uwezo wa kucheza, wale vijana wao wakiwa wanatambua kwamba hawa wenzetu wana mapungufu gani. Kwa maana ya mchezaji kumsoma mchezaji mwenzie na kuyatumia yale mapungufu. Ndio utakuta magoli mengi tumefungwa ni ya penalty na ya foul, kwa maana ya kwamba wanatumia yale madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni somo ambalo nimelichukua kama kocha. Lazima sasa tutakapokuwa tukifanya training zetu, lazima tuhakikishe na upande huo tunaugusa sana wa mchezaji kumtambua mchezaji mwenzie wakati anacheza naye ana madhaifu gani na kuweza kuyatumia. Hilo naona wenzetu ndio wametuzidi katika eneo kubwa, lakini
Cha kumwambia kwamba wale wana
yes, lazima yeye awe na utambuzi wa kutambua ndani ya kiwanja kwamba huyu mwenzangu anayecheza naye amekamilika upande gani na ana mapungufu upande gani, ili aweze kutumia ule upande wa mapungufu kupata advantage. Ndicho walichokuwa wanafanya wale jamaa. Utakuta goli zote tulizofanya ni za set piece kwa sababu hiyo. Kama timu ilikuwa imeelewa, inacheza vizuri na unaona wapinzani wanashindwa kupata goli la mkakati. Lakini wakienda sasa katika kutafuta individual nani anaweza kufanya makosa wasaidie timu yao, wao wanamuona. Kwa hiyo wanamfuata, wanamlazimisha kufanya yale makosa, na ndio maana penalty karibu 3 au 4 tumeconsider katika mashindano.
Kwa namna ambavyo umeshiriki, pengine tutarajie endapo ukipata nafasi kwa wakati mwingine utakwenda kufanya vizuri zaidi ya haya ambayo
Mwaka jana nilikwenda mashindano haya nikacheza robo finali. Nilikuwa mimi ndo kama mwalimu, na mwaka huu nimekwenda nimecheza nusu finali. Utaona jinsi ninavyokwenda kulisogelea kombe. Kwa hiyo ikitokea nimepewa nafasi tena nitaleta kombe. Nitaleta kombe.
Neno lako la shukrani pengine utalielekeza kwa nani?
Kwanza nitaanza kumshukuru management nzima ya Magnet kwa maana ya mwenyekiti mwenyewe Tuntufye Mwambusi na sekretari wake na jopo lake zima. Na washukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi mimi kama kocha kwenda kwenye mashindano makubwa kama hayo. Kwangu mimi ni sehemu ya ndoto zangu za mpira ambayo sasa nimeandika, na wao ndio waandishi wa hiyo ndoto. Kwa hiyo kwanza nawashukuru wao. Pili, kwanza kabisa siwezi kumsahau na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio amewezesha wao kunichagua mimi. Kwa hiyo na Mungu naye namshukuru. Cha tatu, nawashukuru sana vijana wangu ambao wameweza kupambana kwa ajili yangu mpaka mimi nimeweza kufika nusu finali. Nawashukuru sana. Shukrani.
Kwa majina naitwa Rahim Rashid Said. Nachezea Magnet Youth Team na sasa hivi kama tunavyoona ndo tumetokea kwenye mashindano ya Gothia Sweden. Kwa bahati mbaya tumeweza kutoka katika semifinal, ila pia tunaweza kusema kama ni bahati nzuri, maana tuliweza kupambana, tuliweza kushindana pamoja kama timu, ila ndio ikatokea bahati mbaya wapinzani wetu wakatuzidi kidogo. Ila tunatumaini kwamba tukiongeza mazoezi na jitihada zaidi tunaweza tukawa timu bora zaidi na huenda tunaweza kuleta ushindi tukija tena.
Kwa namna ambavyo umeshiriki kwenye michuano hiyo ukiwa kama mchezaji, umejifunza kitu gani hasa kwenye mchezo?
Nimejifunza kwamba kwenye mpira kwanza, mpira sio rahisi kama mazoezi haufanyi kwa wingi. Maana ukienda kule unakuta wachezaji ambao wako fit sasa. Kwa ukienda bila kujiandaa vyovyote unaweza ukajikuta unafunga magoli mengi au unaweza ukafunga magoli ya kijinga. Kwa hiyo nimejifunza sasa, kama unataka kweli kucheza mpira ni bora uweze ukafanya mazoezi na uweze ukaweka akilini kwamba mimi ninachoenda kufanya ni kitu cha maana sana na kitakuwa ni kitu kigumu.
Tuseme ndio utakuwa balozi kwa wenzako kwa kile ambacho umejifunza kule bila
Ndio.
shaka.
Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Juda Michael Joseph, nacheza Magnet U17 na nacheza center back. Mashindano nilivyoiona ilikuwa mazuri, tumepambana, mazoezi ilikuwa mazuri, kocha Bizo, na amini mwaka unaofuata tunaweza tukafika mbali zaidi na hata final tunachukua kombe.
Kwa nafasi uliocheza, utuambie changamoto ambazo umekutana nazo, lakini pia zimekujenga kwa namna gani?
Mimi changamoto nilikutana nako Sweden ni ndio hivyo. Mwaka huu tumeingia na wachezaji wapya, nimeona communication kidogo changamoto, lakini ndio hivyo, tumefika semifinali tukazoeana mwisho wa siku, na naamini wana ndio hivyo, as a team tumedevelop. Na mimi kama center back nilichojifunza, nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu tumecheza na wachezaji wapya from all over the world. Kwa mfano kutocheza na wachezaji wa Brazil, wao ndio wenye ma skills akili nyingi kuliko hata sisi hapa, technical wapo vizuri sana. Nimejifunza wana namna za kudelay, kukaba, vitu kama hayo.
Pengine ikitakiwa kuomba kitu ili kiwaongezee nyinyi vijana ambao mlienda kule, ungeomba muongezewe nini ili kiwafanye kiwe bora zaidi?
Nadhani huko hakuna cha kuongeza. Sisi tuko fiti, tuko ni kila kitu tulikuwa nayo. There's nothing more we needed. Ndio.
Neno lako moja kwa shukrani kwa ambao wamefanikisha mashindano haya, lakini pia kwenda na kurudi.
Mimi nataka kumpa shukrani kwanza management, chairman Tuntu. Bila yani tournament tusingefika, na pia cha pili wazazi, bila usaidizi wa wazazi tusingefika. Na watatu Mungu bwana, tuombe kwa Mungu, tunataka nimshukuru Mungu. Bila yeye bwana tusingefika.
Unawaahidi nini Watanzania pengine kwenye michuano inayofuata? Tutarajie mtakwenda kufanya zaidi ya hiki ambacho mmekifanya kwenye mashindano ya
Mwaka unaofuata lazima tufanye zaidi, kwa sababu mwaka jana tulifika quarter finali, mwaka huu tumefika semis, naamini mwaka unaofuata tunafika finali na tunachukua kombe.
Kwa majina naitwa Shafia Abdalla Mbogo, mimi mchezaji wa Magnet. Ndio kwenye mashindano tumecheza, tumepambana mpaka hatua tuliofika, tumepambana sana. Hivyo haikuwa nafasi, tumeshia nusu finali. Mwakani nitajitahidi kupata nafasi ya kwenda hadi finali na kuchukua kombe.
Umekuwa top scorer kwenye mashindano haya, pengine utuambie namna ambavyo imekuwa kiasi cha wewe kuwa mfungaji bora na kuisaidia timu yako kuishia hatua ya nusu fainali.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa najitoa napambana, nilikuwa najua nini nimefanya kufanya. Kwa hiyo nafanya kazi yangu kufunga hadi nisaidie timu yangu kwenda mpaka nusu finali. Yeah.
Umejifunza kitu gani haswa?
Vitu vingi nimejifunza, vitu vingi wenzetu communication uwanjani, yani mambo mengi nimejifunza. Kwa hiyo vitu vingi nimekaa navyo, nafanyia kazi, nilivyorudi hapa ndio nafanyia kazi.
Kwa hiyo unatuahidi kwamba ukipata nafasi kwa mara nyingine utakwenda kufanya vizuri zaidi ya msimu.
Yeah, nikipata nafasi nitafanya vizuri zaidi mara mbili yake yani. Yeah.
Neno lako la shukrani kwa kusafiri kuelekea kwenye mashindano mpaka kurejea leo.
Mimi shukrani yangu nashukuru sana viongozi wangu kwa kuniamini, kunipeleka, kunisafirisha kutoka hapa mpaka kule na kurudi, na mimi nafanya kazi. Nashukuru sana, nashukuru mabosi wangu Tuntu sana, namshukuru kuniamini kupata nafasi. Yeah.
Basi sawa, top scorer, nikushukuru.
Asante sana.
Mimi naitwa Edwin Limo, ni mzazi wa Nathan Edwin Limo ambaye ni mchezaji katika Academy ya Magnet, na ndio nilikuwa nao safari kutoka Portugal na Sweden, na sasa tumerejea nyumbani. Kwanza lazima tukubali kwamba tumepata platform nzuri kupitia Magnet, na nimefurahi kwa sababu kupitia platform hii ya Magnet tumeweza kupata experience ya kwenda AIBA Cup na Gothia Cup, na jua kijana wangu amepata muonekano tofauti, ameelewa zaidi what he needs to do and it's a good achievement. Wameweza kufika mbali pale walipofikia, imeonyesha kwamba wanaweza na wao wenyewe kujituma kiakili. Bado ni vijana wadogo, lakini I'm sure they can do better. Na yeah, the exposure is what matters. Wamefanya vizuri sana kwa kweli.
Neno lako vipaji vya vijana wao. Tunashuhudia kwenye familia nyingi wazazi wamekuwa wakiwapa visogo vipaji vya vijana wao. Wewe unawapa neno gani?
Wazazi wa focus sana kwenye vipaji vya watoto. Kama Chama Tuntu ana msemo mmoja anasema it's a process. Kwa hiyo pia wazazi watakiwa wavumilivu kwenye hilo swala. Ukiona kijana anapenda jambo, mwache alifanye to the extent anayoweza na msupport kwa namna yote unayoweza. Kwa sababu si kila mtu anayelalia kwenye elimu zaidi, wengine ni talent zaidi, na vyote ni vinakwenda kwenye njia moja ya kumfanikisha katika maisha yake. Yes.
Sawa. Kwenda lakini pia
Na Napenda kushukuru uongozi wote wa Magnet, wamefanya utaratibu mzuri, nimeuona, na pia napenda kuwashukuru pia wenyeji wetu ambao ni Watanzania wenzetu ambao wako kule Sweden, wametusupport sana, na kiujumla nashukuru Mwenyezi Mungu ameturudisha salama nyumbani. Ndilo la kwangu. Asante.